Njia. Soko lile nilipigana na madiwani wenzangu, wengine walitaka kunichoma visu, wengine waligoma kama hatuwezi kufunga barabara, likawa soko la jioni. Lakini tulifanikiwa kukua, kila ikifika saa 10 jioni soko linaanzishwa, ikifika saa 6 linaondolewa, barabara inaendelea kutumika kama kawaida. Na ndio maana wale wakina mama wanajenga manyumba, wanasomesha watoto, wanatumia soko lile kwa ajili ya kuendesha maisha yao. Na ndio maana watanikumbuka milele amina. Ile ndio nguvu ya kuwa kiongozi. Unaacha alama, unaacha fingerprint.
Oh yeah.
That is kwa vyovyote vile msishangae mimi na Zitto tukaenda kuweka huku Zitto huku mimi, ikawa ni mtiti mtiti mundi.
Mm. Mnagonge.
Sawa, mimi nina swali moja. Leo hapa inasemekana Diamond atazindua sabuni zake.
Sabuni ya.
Ya wewe unaofahamu huo mchongo vizuri na uwekezaji ni za kwake mwenyewe.
Mimi kama Diamond atazindua sabuni nisipokuwa balozi, familia yake
Na ni sabuni zake mwenyewe anaona ama ni
ni za kwake mwenyewe. Amewekeza mabilioni ya pesa kwenye kutengeneza sabuni kwa ajili ya kuokoa kina mama ambao wakifua mikono inachubuka, wanatumia sabuni ambayo matirio yake yanawaumiza mikono wa kina mama, ngozi inaharibika. Diamond Platnumz ameamua kushirikiana na dunia nzima kuhakikisha anaokoa mikono ya wakina mama wanaofua, ngozi za watu ya binadamu wanaogea sabuni zake. Twendeni pale tukashuhudia sabuni.
Hiyo ni biashara yake ya ngapi ambayo anaioni yeye kama maana Diamond Karanga ilikufaga, perfume ilikufa.
Kabla.
Unaamini hii vipi ita survive?
Kuna Diamond huwa anaanzisha biashara na kuna kuja wadau wanataka kuzinunua na kuziendesha. Wakizinunua hizo idea wakiziendesha wao wanashindwa na yeye anakuwa ishaondoka kwenye hiyo. Lakini kwenye hii ya sabuni nimemwambia twende pamoja. Kanipigia simu niko Morogoro, kaniambia Baba Levo rudi haraka, wewe ndio balozi wa sabuni hii.
Mhm.
Na pia Diamond pia anataka kusaini msanii mpya WCB.
Na ndio maana nimerudi hapa.
Ni msanii gani?
Anasaini sio msanii mpya, ni rundo.
Wasanii wangapi?
Wasanii wanasainiwa ni rundo. Tuandae, ukitoa mguu anaingiza miguu mingine inaingia. Kwa sababu Diamond hajakatishwa tamaa ya kusaidia wasanii wapya. Hajakatishwa tamaa kwa wale ambao wameondoka. Ndio maana kuna watu wengine amewasamehe, kuna wengine aliwadai hela zake. Hajakatishwa tamaa, anataka kuwasaidia tena wasanii wengine wapya. Na
Tumeona
Mitaa inaapia kama anayekuja kusajiliwa ni Aslay. Kuna ukweli kiasi gani?
naomba tu nikanushe, Aslay hatuwezi kumsajili WCB.
Na
kwa nini?
Simple.
pia wale wasanii ambao walikuwa BSS labda ni wale.
Sasa hiyo tumwachie Diamond mwenyewe, ndiye ni wale au ni la, lakini ni rundo, sio msanii mmoja.
Tumeona unasema
Mmeona mlivyozima umeme, mmeona?
Lakini bado unang'aa.
Kuna namna ambavyo mnanitafuta maneno kwenye interview yangu ndio mnakuja kuzima umeme. Ni nani mkanyaga wewe? Na ni wewe. Unaona wewe?
Hiyo ni ndani Baba Levo.
Aliyekanyaga waya ni huyu hapa mwandishi, umetoka nani, ni chombo gani? Ni huyu. Mnakuwa mnasema.
Baba Levo, tumeona kwenye post yako unasema umemshauri Diamond Platnumz sasa hivi ni 50 kwa 50 kama msanii anatoka.
Yeah.
Ni nini ambacho wewe ulikizingatia?
No, Diamond najua ile namtaniaga sometime huwaga sikuwa sijamshauri, lakini najua Diamond this time mkataba wa sasa hivi utakuwa tofauti na mikataba ya watu wasanii wengine waliokuwa wameshawasign, kwa sababu anajifunza na yeye kutokana na matukio ambayo yanatokea.
Mm. Mhm.
Usifikiri Diamond moyo wake unaridhika kwa kile ambacho kinatokea.
Mhm.
Kuna muda tu anaamua kuwa binadamu kusema basi yaishi.
Mhm.
Lakini mambo mengi mtu anawekeza hela zake na kila kitu, baadaye msanii anakuwa mkubwa, wakati yeye anatakiwa aanze kuvuna sasa yale matunda, msanii anasema anaondoka.
Mhm.
Unajua neno kusema naondoka tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba huyu msanii hapo alipo hajaridhishwa napo.
Mhm.
Umeonelewa vizuri?
Mhm.
Kwa haiwezi kuwa nzuri hata siku moja.
Mhm.
Yeah.
Na kama ikitokea sasa hivi unarudi kwenye udiwani kama ulivyosema,
Na pia
Na siwezi kurudi udiwani, ni ubunge.
ubunge.
ubunge, ikitokea unarudi kwenye ubunge, utaacha hizi mambo za kumzungumzia Diamond kwa mtangazaji?
Yeah. Yeah. Kwani wabunge hawazungumzii watu? Mbona wabunge tunaona wanazungumzia? Wengine wanamzungumzia Mama Samia, wengine wanamzungumzia nani?
Mimi nataka nijue kwa upande wako.
Hujasikia wabunge akimzungumzia Mama Samia?
Sijaona.
Ina ubaya gani?
So utakuwa chawa hivi hivi.
Yaani shughuli iko pale pale kiongozi. Mambo ni yale yale, kwa hiyo hauwezi kuacha wewe.
Na pia ulivyogombea
Siwezi mimi kiuhalisia niombe tu ukweli. Diamond Platnumz ndio anafungua njia ya maisha yangu kwa kiasi kikubwa. Kwa kivyovyote vile nitakuwa naye, tutaenda pamoja mpaka siku either mimi nakufa ananizika au siku namuona Diamond anashushwa kwenye kaburi. Ndio sasa nasema jamani, mzee wangu ameondoka. Lakini mimi naamini nitatangulia kabla yake kwa sababu mimi ndio nina shida nyingi kumzidi.
Na ikitokea mmekosana katikati?
Kunakosanaje na Diamond?
Mm.
Hebu niambie, okay, ni kosa gani?
Nyinyi ni binadamu wote.
Kwenye nini?
Chochote.
Diamond akinikosea namsamehe.
Wewe ukimkosa.
Mimi nikimkosea namuomba radhi, natuma watu, natumia kila mbinu. Kwanza Diamond angeshanifukuza muda mrefu. Mara nyingi naenda namkopa hela silipi. Yaani nilishamfanyia kila kituko kumtesti, je, atanifukuza? Kila kituko unachokijua wewe Diamond nimeshamfanyia. Mara nyingi naambia nikope milioni 3, milioni 4, sirudishi chochote. Naambia mzee, unamdai mtoto wako
Na pia Diamond aliposti nani
Ya mambo yako na dada yako Shilole yamekwisha?
nani?
Shilole.
Nani? Shilole ni ndugu yangu, ni dada yangu. Ni mmoja kati ya watu ambao Tumesaidiana kwa namna moja au nyingine. Yeye kanisaidia mimi kimaisha na mimi nimemsaidia yeye kwenye biashara yake. Mimi ndo nimeitangaza Shishi Food kuliko msanii yoyote, kuliko influencer yoyote, kuliko hata yeye Shilole mwenyewe.
Kula kujigaragaza.
Shishi Food mpaka leo nasikia kula kujigaragaza, hiyo ni mimi. Kwa hiyo mimi ndo nimeitangaza. Kama hato nishukuru mbwa yule, ndio kuna maisha, kuna sehemu tutakutana naye. Maisha kuna sehemu tutakutana. Maana siku hiyo yuko ananenepa tu. Anaweza kwa Baba Levo hana thamani yoyote. Mimi sina thamani kwa Shilole. Mimi ndo nimempigania mpaka Shishi Food imefika level ile. Mimi kwa Shilole ni zaidi ya role model mimi.
Na pia Diamond
Na umesema kuhusiana na kugombea ubunge. Unataka kugombea kwenye jimbo gani?
Kigoma mjini wewe unaulizia rangi ya mkaa huyu.
Na chama gani?
Unaulizia rangi ya mkaa.
Maana mara kwanza uligombea udiwani.
Ni CCM jamani, hivyo hamuelewi, ni CCM. Unataka nibabaishe maneno. Ni Chama cha Mapinduzi CCM.
Tangu urudi kwenye chama na tangu urudi kwenye Chama cha Mapinduzi CCM, unatamani kurudi hata leo?
Sija Aya, hiyo natamani sana kwa kweli. Kwa kweli kwa kazi anayofanya Mama Samia kwenye nchi hii. Hata kesho akinipa kadi nachukua. Mpaka kesho
Na pia Diamond umeona amepost na gorofa lako bana.
Diamond sasa gorofa lesi unajua Mwijaku amechanganyikiwa. Mjaona amechanganyikiwa Mwijaku. Mama, jamani, nipo. Ya ajui kama nishamaliza. Niko nampotea TBT.
Ni TBT zile?
Mama jamani. Mimi nimejenga gorofa lina vyumba 12. Lina vyoo kila kona, lina swimming pool juu na chini, lina sehemu ya kutua helikopta, lina kila kitu, kuna ATM, kuna kila kitu ambacho nimeweka kwa sababu ya watoto wangu, nataka kuwatolea hela natoa.
Lina swimming pool. ATM. Ah.
Ngoja nawapeni sasa, unajua watu wanaona ni maajabu. Benki zote Tanzania zinaenda zinaangalia mzigo ulionao benki.
Mm. Mm.
Ukiona mzigo wako una request nataka ATM ya nyumbani, wanakuletea wanakufungia ATM, umeme utalipa mwenyewe na kila kitu.
Mm.
Wao wanataka wewe uwe mteja wao, uwe una withdraw hela kupitia benki yao.
Mm. Mm.
Unafikiri Bakhresa akitaka ATM hawampi? Si wanampa. Sasa sisi matajiri tunapata.
Au pengine anayo.
Kuanzia sasa hivi msanii yoyote ambaye hana gorofa ambalo lina lift, sio gorofa tu, ndani yake kuwe na lift, asiongee na mimi chochote.
Mm-mm.
Mimi ndio msanii pekee, influencer pekee ambaye nina gorofa ambalo ndani yake kuna lift.
Kwani Diamond tayari anayo?
Haya, Diamond yeye anaenda kunimaliza kimaisha mama. Naomba niende ndugu yangu nikakule.
Umejiandaje na iftari ya leo?
Ndugu yangu nishakula hapa, nataka nikajitapikisha.
Naona kijasho kimeanza kutoka mapema.
Nataka nikajitapikisha.
Diamond aliahidi.
Mheshimiwa Waziri, uliipokeaje taarifa ya mwaliko wa Wasafi Iftar?
Kwanza nishukuru.
Kila mtu anarudi kuwa mnyenyekevu na anajisogeza karibu ya Mwenyezi Mungu. Tunafanyaje kama taifa ili maisha tunayoyaishi kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani yawe ni sehemu ya maisha yetu yote ya hapa duniani?
Ramadhani ni chuo kinachopeleka watu kwenda kiroho. Kwa hiyo ni vyema kabisa kutumia fursa hii.
Unalionaje hili kumi la mwisho wakati tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naomba ushers wako waandae mlangoni kuelekea tunaenda hapo ndani sasa. Kamera hii ndani kwanza ndo anaenda kuswalia huko huko, tunapita huko hivi.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kutubariki kama alivyoongea hapo Mheshimiwa Waziri kwamba hii ni chuo na punde unapofika katika mwezi kama huu, basi sio tu kwenye miezi hii ndio tukawa watu waungwana, watu wenye tabia njema, basi hata miezi mingine tukaendelea kuwa hivyo hivyo.
Uko VIP? Sawa, sawa. Sawa, sawa.
Kwa nini tumekuwa na iftar kipindi hiki na tumeamua kuileta the Superdome Masaki?
Wache hapa niende nao pale.
Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama unavyojua taasisi ya Wasafi mara nyingi tunaheshimu dini tofauti tofauti na tunashirikiana na dini zote, na ndio maana tunakuwa wakati mwingine tuna mkesha wa Pasaka unapofika kwa ajili ya ndugu zetu wa Kristo. Lakini ukiacha hivyo, kwa leo mwezi wa Ramadhani tukaona ni vyema kufanya iftar kwa sababu ndugu zetu Wasafi.
Naomba kule kwenye geti pale ya kuingilia kuna salamu VIP pale. Sawa, naomba ruhusiwe niingie ndani.
Nimepewa taarifa hapa na kiongozi wa matangazo kwamba tayari muda wa iftari umewadia, na kwa sababu tuko hapa tutapata pia nafasi ya kuzungumza na wewe kwenye vitu vingine, na saizi watu wanafanya ibada.
Kule mbele kule kwenye geti ya VIP.
Nashukuru.
Nakushukuru sana.
Naomba karibuni pale.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.